Mafundisho ya Kristo jinsi alivyokuja ulimwenguni, akaja ili aweze kukomboa mwanadamu. Na tumeweza kusikiliza masomo mengi kuhusu uchaji wa roho zetu tunapomwelekea Mungu siku kwa siku, tunaposali na kunyenyekea mbele zake. Basi leo tunaanza wiki takatifu ikiwa tunakumbuka yale yaliyotukia wakati Yesu alipoingia Yerusalemu akiwa amepanda mwanapunda, ishara kwamba yeye ni mfalme wa amani. Yeye hakuja kupigana vita zile ambazo tunafahamu za kibinadamu, vita za kutumia farasi, kutumia silaha, lakini amekuja kupigana vita za kiroho. Na ndio maana katika ishara ya mwanapunda anaonyesha yeye ni wa amani. Yeye amekuja kuleta amani na upendo duniani kote, ili watu waweze kukaa kama watoto wa Baba moja ambaye ni Mungu wetu. So siku ya leo tunapoanza wiki takatifu, ni vyema tutafakari juu ya upendo mkuu Mungu aliyokuwa nayo kwetu, kumtuma Kristu aje ulimwenguni, aje kama mnyenyekevu, mfalme ambaye anakuja na unyenyekevu mwingi, a lot of humility, ili aweze kuwavutia wengi. Badala ya kutumia vifaa vya vita, anatumia za kiroho ili wote waweze kukaribia Mungu. Hiyo ndio ilikuwa lengo lake kuu, kuwavutia wengi waweze kumjua Mungu na mwishowe awaonyeshe njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu. So tunapoanza safari hii tukikumbuka Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, anashangiliwa. Watu walikuwa wanamjua yeye kama Masia, alikuwa anamjua kama Kristo, lakini hawakuwa wamemfahamu vizuri. Walijua kwamba alikuja kuwaondoa katika minyororo ya Warumi, yaani kuja kuwakomboa katika mambo ya kisiasa, kuwafukuza Warumi warudi kwao. Lakini Yesu alikuwa na nia nyingine. Hakuwa anakuja kwa nia hiyo, alikuja kupigana vita za kumwondoa shetani katika maisha yetu. So tunapofuata tuangalie unyenyekevu wa Yesu, mfalme wa amani, anayepanda punda, ambayo ni mnyama mnyenyekevu, mnyama mpole, mnyama wa kupewa kazi mingi. Yeye Yesu aliamua kutumia hiyo badala ya farasi ama kitu kingine. Na yeye anapoingia akishangiliwa, anajua kwamba mwishowe hatimaye atakuja kujitoa maisha yake kwa ajili ya wale ambao anawapenda, ambao ni sisi wote. Mungu ametujalia tuweze kumfahamu kupitia kwa neno lake, katika mahubiri, katika masomo ya Biblia, na tukaweza kujua yeye ni mfalme wa aina gani. Tumpatie nafasi aweze kututawala. So tunapotembea tukiimba Hosana, na Hosana inamaanisha save us, utuokoe. Wewe ni Mwokozi, utuokoe. Hata unaweza soma katika Psalms, Psalm 122. Na tunapofanya hivyo, tumlete Kristo karibu na sisi kupitia kwa sala zetu na matendo yetu mema. So tumruhusu mfalme wa amani aishi ndani yetu, atoe mambo ambayo inapingana na neno la Mungu, mambo ambayo inapingana na upendo wa Mungu, mambo inayopingana na unyenyekevu ambao tunastahili kama Wakristo. So tuimbe, tuende kwa ustaarabu, tuende kwa amani, tukikumbuka basi mfalme huyu amekuja kutawala na kutoa giza la dhambi katika ulimwengu, ili pia sisi tuweze kumfuata na tuwe wanyenyekevu kama yeye, tukiimba Hosana, aje atuokoe, aje atuonyeshe mwanga, aje atuongoze katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Haya ndugu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu na tuandamane kwa amani. Tuseme wote katika jina la Kristo, amina.
Katika jina la Kristo, amina.
So basi, kabla ya wimbo, ili tuweze kuanza maandamano yetu, yule ambaye ataweza kutangulia mbele ni Cheteso, mtumishi ambaye amebeba Cheteso. Kisha baadaye kutaweza kuwa na msalaba na mishumaa itaweza kuwa kando ya msalaba. Baadaye shemasi ataweza kufuata akiwa amebeba kitabu cha Injili, the book of the Gospels. Then baadaye padri, wanakwaya, kisha baadaye sisi wengine wote. So basi tutaweza kuwa na huo utaratibu tukielekea tukiimba hosana. So tunaomba tu tutaweza kutengeneza njia hapo ili basi watumishi, yule ambaye amebeba cheteso, kisha msalaba pamoja na mishumaa, kisha shemasi, padri, kwaya, kisha sisi wengine wote.
Kwaya, karibu.
Videographer. Okay.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyekuumba kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko. Akapaa mbinguni na ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume.
Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Amen.
Katika kipindi hiki cha mateso ambamo Kristu anamtolea Baba yake sala na maombi kwa sauti kuu na machozi, tumuombe Bwana kwa unyenyekevu ili kwa heshima ya mwanaye asikilize pia maombi yetu kwa huruma.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristu na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Ee Bwana, twakuomba. Ee Mungu Baba, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka kuwa Wakristo wa Jumapili tu.
Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba, wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao, utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya mwaka wa katekesi. Ee Mungu, ni mapenzi yako kuwa watu wote wapate kuujua ukweli na waokoke. Tunaomba uijaze mioyo yetu na moto wa upendo wako, tupate siku zote kujifunza na kuyaelewa mafundisho ya kweli na matakatifu ya mwanao Yesu Kristo na ya kanisa lako takatifu, na kupata kuyaishi na kuyatekeleza maishani mwetu hadi tuupate uzima wa milele kwako mbinguni. Tunakuomba uzidi kumbariki kila mmoja wetu kwa mapaji ya Roho wako Mtakatifu, tunapojibidisha kuishi kikamilifu imani yetu kwa Kristo. Wajalie wote ambao bado hawajaisikia Injili neema ya kukujua, kukupenda na kukutumikia katika kweli na roho siku zote za maisha yao. E Bwana, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Bwana, wasaidie watu wako wanaokuomba, ili yale wasioweza kujipatia kwa nguvu yao wafanikiwe kuyapata kwa mastahili ya mateso ya mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, kwa ajili ya mateso ya mwanao pekee, rehema yako isikose kutukaribia sisi, na hata kama hatuistahili kwa njia ya ajili ya matendo yetu, utujalie tuipokee kwa njia ya dhabihu hiyo moja pekee, tukiwa tumetanguliwa na huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye asiye na kosa alikubali kuteswa kwa ajili ya waovu na kuhukumiwa bila haki afe kwa ajili ya watenda wabaya. Alifuta dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu tukiimba kwa shangwe na furaha tukisema: Tunakusifu e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa umkuu na kazi zako zote umezifanya kwa hekima na upendo. Ulimuumba mtu kwa mfano wako na kumkabidhi kuutunza ulimwengu wote, ili anapokutumikia wewe peke yako uliyemuumba avitawale viumbe vyote. Naye alipoupoteza urafiki wako kwa kutotii, hukumwacha katika utawala wa mauti. Maana kwa huruma yako ulikuja kuwasaidia watu wote, ili wanaokutafuta wakupate. Zaidi ya hayo, mara nyingi ulifanya maagano na watu, na kwa njia ya manabii ukawafundisha kutazamia wokovu. Na hivi, ya Baba uliye mtakatifu, jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ulipowadia utimilifu wa nyakati, ukamtuma kwetu mwanao wa pekee awe Mwokozi. Yeye alifanyika mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Katika mambo yote alitoa namna ya hali yetu, isipokuwa hakuwa na dhambi. Aliwahubiria maskini habari njema ya wokovu, akawatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na wenye huzuni furaha, ili apate kutimiza kabisa mpango wako wa ukombozi. Alijitoa mwenyewe afe, naye alipofufuka kutoka wafu akaangamiza mauti na kuleta uzima mpya. Na kusudi tusiishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Alimtuma Roho Mtakatifu kutoka kwako, ee Baba, awe malimbuko kwa waamini, ili aitimize kazi yake mwanao ulimwenguni na kukamilisha kazi yote ya kutakatifuza. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba huyo Roho Mtakatifu apende kuvitakatifuza vipaji hivi, ili viwe mwili na damu Ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya kuadhimisha fumbo hili kuu alilotuachia liwe agano la milele. Maana yeye mwenyewe ilipofika saa ya kutukuzwa nawe, ee Baba uliye mtakatifu, akiwa amewapenda watu wake waliokuwa ulimwenguni, aliwapenda upeo. Walipokuwa akila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo akatwaa kikombe kilichojaa divai, akashukuru na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha sasa ukumbusho wa ukombozi wetu, tunakumbuka kufa kwake Kristo na kushuka kwake kuzimu. Tunatangaza pia ufufuko kwake na kupaa kwake mbinguni na kukaa kulia kwako. Nasi tunangojea kuja kwake katika utukufu. Tunakutolea mwili na damu yake iliyo sadaka ya kukupendeza, iletayo wokovu kwa ulimwengu wote. E Bwana, umtazame huyu kafara ambaye ulimwandaa mwenyewe kwa ajili ya kanisa lako. Kwa wema wako wajalie wote watakaoshiriki mkate huu mmoja na kikombe hiki, wakiisha kukunywa katika mwili mmoja na Roho Mtakatifu, waweze kuwa dhabihu iliyo hai katika Kristo kwa sifa ya utukufu wako. Sasa e Bwana, wakumbuke wote ambao kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii. Kwanza kabisa mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu John na maaskofu wote, pamoja na waklero wote na wote wanaokutolea sadaka hii, na hawa walioko hapa na taifa lako lote na watu wote wenye kukutafuta kwa moyo mnyofu. Wakumbuke pia wale waliofariki dunia wakiwa Julius Mutua, Fidelis Mutua na Lucia Ndanu na Hana Nyokabi, ambao walifariki katika amani ya Kristu wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Ee Baba uliye mtakatifu, utujalie sisi sote wanao tuweze kupata urithi wa mbinguni katika ufalme wako, pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume na watakatifu wako. Na huko mbinguni tukutukuze pamoja na viumbe vyote vikiisha kuokolewa katika uharibifu wa dhambi na mauti, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amen.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mupeane amani.
Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo. Amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Kamili. Anayajua maisha yako. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, ana uzima wa milele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, asema Bwana, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Enyi wenye njaa, njooni enyi wenye kiu, njooni kwangu niwashibishe.
Sala baada ya komunio. Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanishibishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mbaya unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Basi najua nisikiangalia hizo.
Baba yangu, isipowezekana kikombe hiki kinipite bila kukinywea, mapenzi yako yatimizwe. Tuombe. Ee Bwana Mungu, sisi tulioshibishwa kwa kipawa chako kitakatifu kwa ajili ya kifo cha mwanao, umetufanya tuyatazamie kwa matumaini yale tunayoyaamini. Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake, utujalie tuweze kufika katika kule tunakoelekea kwa hamu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Umetembea tembea?
Nimetembea kwa kweli.
Unahama hapa, unaenda pale. Ni hali ya kazi. Tumishi pamoja.
Wakristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Matangazo. Tunawashukuru wote kwa ukarimu wa sadaka, matoleo ya Family Blessings, mchango wa SSVP na Matega Jumapili iliyopita. Mwenyezi Mungu awabariki. Tangazo la pili, tunawashukuru waliohudumu katika misa ya leo. Mwenyezi Mungu awabariki. Zamu ya huduma Jumapili ijayo ni kama ifuatavyo. Misa ya pili itahudumiwa na jumuiya ya Mtakatifu Filomena. Misa ya tatu itahudumiwa na jumuiya ya Mtakatifu Peters Claver. Mafundisho ya dini kwa watoto na watu wazima waliopata hatua ya kwanza yataanza mwezi wa 4. Finance and Development Committee wanawaalika Wakristo wote ambao wangependa kufanya pledges na kutoa mchango wao kufanya hivyo nje kwa hema ama kwa ofisi ya parokia. Wakristo wote wanaombwa kuendelea kutoa matoleo ya membership card ya mwaka jana na mwaka huu. Wasio na membership card wanaombwa kujisajili kwa hema iliyo nje ya kanisa au kwenye ofisi ya kanisa. Tunawatangazia kifo cha Hana Nyokabi ama Mama John aliyepumzika mnamo tarehe 18 mwezi huu mwaka huu. Mikutano na maombi yanaendelea boma kwake Zambia Ngong. Mazishi yatakuwa Jumatano ijayo tarehe 27 mwezi huu mwaka huu hapa kanisani. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake. Pia watakuwa na harambee leo saa 8. Nyote mnakaribishwa. Tunawatangazia kifo cha retired Mwalimu Simon Kaguta. Mikutano na maombi yanaendelea boma kwake karibu na Imani, Kagawa Road, Ororua. Mazishi yatakuwa Jumatano ijayo tarehe 27 mwezi huu mwaka huu kule St. John the Baptist, Ororua. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake. Tangazo la ndoa mara ya tatu. Peter Kennedy Obati, mwana wa marehemu Patrice Obati na Mary Kemunto Obati kutoka Nyansiongo, Kisii, anatarajia kufunga ndoa takatifu na Regina Kemunto Obaga, binti ya marehemu Jofinaris Obaga na Salome Bitutu kutoka Nyansiongo, Kisii. Anayefahamu kizuizi cha ndoa hii anahimizwa kumwona baba paroko mapema ofisini. Tangazo la ndoa mara ya kwanza. Nicholas Ndung'u, mwana wa marehemu John Day na Teresia kutoka Ngong, anatarajia kufunga ndoa takatifu na Ann Wanjiru, binti wa marehemu Peter Kahuhu na Mary Gathoni kutoka Kiambu, anayeishi Ngong. Anayefahamu kizuizi cha ndoa hii anahimizwa kumwona baba paroko mapema ofisini. Mwisho, mapadre na halmashauri ya kanisa wanawashukuru Wakristo wote kwa kujitolea kwenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwisho wa matangazo.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
So tutaweza kupata ratiba ya wiki takatifu, jinsi ambavyo tutaweza kuwa na sherehe mbalimbali. Lakini kabla ya hapo tunakumbusha wale wote, watoto wote ambao wako second year, ambao wataweza kubatizwa na kufunguliwa kupokea katika mkesha wa Pasaka, wanahimizwa kuweza kuja hapa kanisani siku ya Jumamosi tarehe 30 saa 2 asubuhi kwa ajili ya rehearsal. So wale watoto wote darasa la Sister Imelda waweze kuja siku ya Jumamosi pamoja na wasimamizi wao hapa kanisani kuanzia saa 2 asubuhi. So pia watu wazima ambao wanabatizwa, wale pia wanafunguliwa kupokea, wale wametoka pia madhehebu mengine na wale wanarudi katika maisha ya sakramenti ambao wamekuwa wakiandaliwa, tunahimizwa kuweza kufika hapa kanisani siku ya Jumamosi tarehe 30 saa 2 asubuhi tuweze kuandamana pamoja na wasimamizi wetu. So wale wote watakao pokelewa converts, wale wanarudi katika maisha ya sakramenti, wale wanabatizwa watu wazima, watoto na wasimamizi, tutakutana Jumamosi kwa rehearsal saa 2 asubuhi hapa kanisani. Kwa wazazi walio na watoto wachanga wa ubatizo, ubatizo itakuwa ni tarehe 6 mwezi ujao, mwezi wa Aprili, hapa kanisani kuanzia saa 3. So Jumamosi pia tarehe 30 tutaweza kukutana hapa kanisani saa 5, sio saa 8, saa 5 asubuhi kwa ajili ya rehearsal. So wazazi tuweze kuja pamoja na wasimamizi wetu kwa ajili ya rehearsal. First years, wale wanaendelea na mafundisho siku za Jumapili, hakutakuwa na mafundisho ya dini leo na pia Jumapili ijayo ambayo itakuwa ni Jumapili ya Pasaka. So kwa wazazi tulio na first years, wale huwa wanaenda baada ya misa ya pili mafundisho, hakutakuwa na mafunzo leo na Jumapili ijayo ambayo ni Jumapili ya Pasaka. Watumishi wa misa wanahimizwa kukutana leo baada ya misa kwa Sunday School tent. So watumishi wote wa misa waweze kukutana kwa ajili ya maandalizi ya wiki hii takatifu baada ya misa kwa Sunday School tent. Wazazi ambao walikuwa wameandikisha pia watoto wao, wale ambao wanaanza mafundisho 9 years and above, tumetangaziwa mafunzo yataanza mwezi ujao, mwezi wa 4. Kwa hivyo tuzidi kujiandaa. Hii ni kwa watoto ambao walijiandikisha 9 years and above, na pia watu wazima ambao wametoka madhehebu mengine, wale ambao hawajabatizwa na pia wale wanarudi katika maisha ya sakramenti. Mafundisho itaanza mwezi ujao, mwezi wa 4. So basi ifuatayo ndiyo ratiba yetu ya wiki takatifu. Kesho ikiwa ni Holy Monday, misa itakuwa asubuhi saa 1 kama kawaida. So kesho siku ya Jumatatu misa itakuwa saa 1 hapa kanisani kama kawaida. Holy Tuesday tarehe 26 mwezi huu tutaweza kuwa na misa ya asubuhi saa 1 asubuhi kama kawaida, 7 am. Kisha baadaye saa 4 tutakuwa na Chrism Mass. Na katika Chrism Mass hii tunafahamu ya kwamba Baba Askofu pamoja na mapadri wote wa jimbo na wasio pia wa jimbo huwa wanakuja pia kurudia ahadi zao za upadri. So basi misa hii itaanza saa 4 asubuhi hapa kanisani. Watakao hudumu ni akina mama wa CWA. So CWA wataweza kuhudumu katika vipaji. Wanakwaya wanakaribishwa kwa ajili ya uimbaji siku hiyo, na pia lectors ambao wataweza kutusaidia kwa ajili ya masomo siku hiyo. Ikiwa ni Jumanne, tunajua huwa tunakuwa na misa ya saa 7, lakini hiyo siku hakutakuwa na misa ya saa 7.
So Holy Tuesday misa zitakuwa mbili, saa 1 asubuhi kama kawaida na saa 4 Chrism Mass ambayo itaongozwa na Baba Askofu. Watakao hudumu ni CWA katika vipaji. Lectors wataweza kujiandaa kwa ajili ya masomo na kwaya zetu watatuongoza katika nyimbo. Holy Wednesday tarehe 27 mwezi huu, misa itakuwa kama kawaida saa 1 asubuhi. So Holy Wednesday misa itakuwa saa 1 asubuhi kama kawaida. Holy Thursday tarehe 28 mwezi huu tutaweza kuwa na misa moja ambayo itaanza saa 10 jioni. So Holy Thursday kutakuwa na misa moja ambayo itaanza saa 10 jioni hapa kanisani, na watakaotuongoza katika vipaji ni CMA. So wana CMA wataweza kutuongoza Holy Thursday Mass at 4 p.m. Wataweza kutuongoza katika vipaji na pia wataweza kuwateua wale wanaume ambao wataweza kutawadhwa miguu. So tunaomba uongozi wa CMA wataweza kuteua wale wanaume ambao wataweza kutawadhwa miguu katika misa hiyo ya Holy Thursday. Na jinsi ilivyo desturi, baada ya misa tunaelekea kwa ajili ya kuabudu katika Sunday School Hall ambayo itaweza kufuata baada ya kukomunika. So ratiba hiyo itaanza saa 10 na misa takatifu. So pia hiyo siku ya Holy Thursday kuanzia saa 3 asubuhi tutawatembelea wagonjwa wetu na wakongwe. So wagonjwa wetu na wakongwe katika jumuiya zetu wataweza kutembelewa Holy Thursday tarehe 28 mwezi huu kuanzia saa 3 asubuhi. So tunaomba wale ambao wanahusika waweze kuwaandaa. Tutaanza kuwatembelea kuanzia saa 3 asubuhi. Good Friday tarehe 29 mwezi huu tutaweza kuwa na confessions kuanzia saa 3. Good Friday tarehe 29 mwezi huu tutakuwa na confessions kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4 na dakika 20, from 9 am to 10:20 am. Kisha baadaye saa 4:30 tutaweza kuanza njia ya msalaba, na jinsi ambavyo tunafahamu katika njia hii ya msalaba huwa tunaungana na Wakristo wa vigango vyetu. So pale Transformer tutaweza kukutana na Wakristo wa St. John the Baptist Ololwa. Pale 46 Stage 46 tutaweza kujumuika na Wakristo wetu kutoka St. Aloysius Gonzaga Olkeri, na pale Masai Road njia ya kwenda Bondeni tunakutana na Wakristo wetu ama tunajumuika na Wakristo wetu wa St. Monica Kiwanja. So basi hiyo ni Ijumaa Kuu. Kwa ajili ya vituo za njia ya msalaba kuna ile ratiba ambayo viongozi wataweza kutumiwa, na tunaomba viongozi katika jumuiya zetu tutaweza kuteua mtu mmoja atakayesoma katika kile kituo ambacho jumuiya yako imeweza kupatiwa. So basi viongozi wataweza kuchagua mtu mmoja ambaye ataweza kusoma katika kila kituo, na tutaomba basi utaweza kuwakilisha jina la yule ambaye ataweza kusoma. So baada ya kupatiwa ratiba pale ambapo ama kile kituo ambacho jumuiya fulani inasoma, tutaweza kupatiana jina ya yule ambaye ataweza kusoma. Kisha baadaye, baada ya njia ya msalaba, tutaweza kukusanyika hapa sisi sote pamoja na Wakristo wote wa vigango vyetu. Saa 9 tutaweza kuwa na ibada ambayo itaanza saa 9 hapa kanisani. Hiyo ni Good Friday. Holy Saturday tarehe 30 mwezi huu tutaweza kuwa na confessions ama kitubio kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7, 9 am to 1 pm. Holy Saturday kutakuwa na confessions kuanzia 9 am to 1 pm. So wale watahitaji kitubio wanahimizwa kuweza kuja katika hayo masaa.
Kisha baadaye tutaweza kuwa na Vigil Mass. Vigil Mass ambayo itaweza kuanza saa 2 usiku. So misa ya mkesha itakuwa saa 2 usiku, na watakao hudumu katika misa hii ni the catechumens, wale ambao wanabatizwa, wale ambao wanafunguliwa kupokea, wale converts na wale pia wanarudi katika maisha ya sakramenti, ndio wataweza kuhudumu katika vipaji. Lectors wataweza pia kujiandaa kwa ajili ya masomo ya Holy Saturday katika misa ya mkesha. Sisi sote tunahimizwa kubeba mishumaa. So siku hiyo ya Holy Saturday, kama ilivyo desturi, tunaanzia ratiba yetu pale nje na moto wa Pasaka. So kila mmoja anahimizwa kuweza kubeba mshumaa white in color, iweze kuwa white, it is symbolic. Kisha baadaye Easter Sunday tarehe 31 mwezi huu itakuwa siku ya Jumapili. Misa zitakuwa kama kawaida, saa 1 asubuhi, saa 3 asubuhi, saa 5 asubuhi na saa 11. So Easter Sunday misa zitaweza kuwa kama kawaida. Easter Monday tarehe 1 mwezi wa 4 tutakuwa na misa moja ambayo itaweza kuanza saa 1 asubuhi. Easter Monday misa itakuwa moja na itaanza kuanza saa 1 asubuhi. So in case hukupata ratiba hii vizuri, utaweza kuangalia pale nje kwa notice board ili basi tuweze kufuatilia. God is good. So tungependa kurekebisha tangazo moja. Tunawatangazia kifo cha Hana Nyokabi Mama John aliyepumzika mnamo tarehe 18 mwezi huu. Mikutano na maombi inaendelea katika boma lake pale Zambia. Mazishi yatakuwa siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi huu kule Nyahururu, sio hapa, itakuwa kule Nyahururu siku ya Wednesday. Nazidi kuiombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuipumzisha roho yake mahali pema peponi. Raha ya milele umpe Hana, e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Hana, e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Hana, e Bwana, apumzike kwa amani. Pia tunashukuru wote ambao tumeshiriki katika misa hii, kwaya yetu, wasomaji, shemasi, watumishi brothers and the father in charge. Tuwapigie makofi.
Tumsifu Yesu Kristo. Pia mimi nawatakia kila laheri katika wiki takatifu. Tuichukulie katika hali ya sala. Mahali utakuta kuna misa karibu nawe, kama utakuwa mbali na hapa uweze kuhudhuria. Ingawa tunaomba siku ya Ijumaa Kuu tuweze wote kukutanika hapa, tuanze safari ya njia ya msalaba vile tumetangaziwa. Kwa hivyo tuchukue hii wiki kama wiki ya sala, tukiomba Mungu aandamane nasi katika safari yetu ya wokovu. Nawashukuru wote kwa misa nzuri vile tumeambiwa already. Tumeshukuru wale ambao wametuongoza sisi wote, na Mungu aendelee kuwabariki na tuendelee kuishi katika hali ya Ukristo ambao Mungu ametuitia.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa tusimame tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Misheni vichwa vyenu mpokee baraka kuu, na kwa kila ombi tutajibu amina.
Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake.
Amina.
Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele.
Amina.
Kwa vile mnaufuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina.
Amina.
Nendeni na amani mkimtumikia Mungu maishani mwenu. Misa imekamilika.
Tumshukuru Mungu.
Muwe na Jumapili njema.
Likewise. Ishara ya msalaba tunafanyanga na right.
Unafanya na line?
Right, right, right.
Light.
Right.
Oh, solid.
Twende sana.